Mheshimiwa former president wetu Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, apostle wetu ambaye anaongoza hii kanisa, ambaye apostle wetu ambaye anaongoza hii kanisa ya Roho ya Mafuta Pole, ambaye iko na hii msalaba hii mnaona mko naye hapa, ndio kwetu huko Mount Kenya Region tuko na kanisa inaitwa African Independent Church. Haya, kwa hivyo mimi nikija hapa kitu nilinotice ya kwanza ni ya kwamba hii msalaba hii iko na makanisa yetu. Iko na makanisa yetu huko katika Mount Kenya Region, na nikafurahia sana, nikaona ile wakati pia hii kanisa ilianzishwa ndio the same time huko kanisa zetu zilianzishwa, kwa sababu zilipigania uhuru kama hii kanisa yenu. Na kwa hivyo hii msalaba tu vile iko huko kwetu. Alafu niwaambie, hapa nimeona saa ya uchaguzi nyinyi mlikuwa wengine walikuwa kwa UDA, wengine walikuwa pande nyingine ya kupu. Sasa hii serikali ambayo mnakamua vizuri sana, Profesa Lonyangapuo, ujue sisi ndio tulichagua watu wa Mount Kenya 100%. Sisi ndio tulipigana tukaenda mguu usiku na mchana mpaka hii serikali ambayo mnakamua mlipata, ilipatikana. Lakini sisi ambaye tulikamua, sisi ambaye tulifanya bidii mpaka ikachaguliwa, tukiamini tunalipa deni ya Rais Mheshimiwa Ruto, sisi hatukutimiziwa ile ambaye tulifanyia kazi. Vijana hustlers waliagizwa vile watapata pesa, hata leo hawajawahi pata ndururu. Wamama wa mboga wale walikuwa wameambiwa vile wataweka pesa mfukoni, hawataenda kwa Shylock, pia hawa walidanganywa, hawakupata kitu. Watu ya bodaboda pia hao hawajapata kitu mpaka leo. Walikuwa wameambiwa hata kuwa akienda kwa Shylock, hata kuwa akienda kwa benki, pesa itatoka kwa serikali. Mpaka leo hawajapata kitu. Huko kwetu hata mapastors na mabishop saa hii hata hao wanalia. Serikali ile hii kitu iliwaagiza na watu walifikiria serikali mzuri sana inakuja, mpaka leo hawajatimiziwa. Serikali ilikuwa imeagiza kitu kingine, hakutakuwa na vifo ya holela holela, watu wakiwa wameuawa na polisi. Siku ya Gen Z hata nyinyi mlisikia ama mliona vijana wengi sana wameuawa wakiwa kwa mkono ya askari. Mkumbuke tena hii serikali sisi Nairobi manyumba ilibomolewa juzi, watu wamewachwa na umaskini mwingi sana. Kuongezea hiyo maneno yote, ile alituongoza alikuwa mbele sana tukichagua hii serikali. Mheshimiwa Gachagua aligongwa juzi akatolewa kwa dirisha. Kusema ukweli, unajua sisi watu wa Mount Kenya tukiagana na wewe kitu, sisi tunatarajia vile tumeagana, wewe utafanya vile tumeagana. Kwa hivyo nataka niwaambie, mkituona hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunakumbuka serikali ambayo waliokuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki, serikali ambayo iliongozwa mpaka ikaleta hii masomo ya free education. Hizi simu zimuko nazo zilitoka kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tukiwa saa hii vile tunaona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2027 wacha akuwe rais, aongoze vile walikuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki.
Na sisi tunawakaribisha jamii ya pande hii, tafadhali wacha tuchague mtu ambaye waliongoza na kazi mzuri ikaonekana, na sio mwingine ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mungu awabariki sana.
Asante baba yao. Ile kitu hukuambia ni kwamba mimi nikiwa Zion pia mimi huwa napata maono, huwa ninakuwa na utabiri. Na wakati nilikutana na Gachagua hapa Kitale nikatoa unabii, na mimi kama kijana dini ya roho ya mafuta pole pia nina unabii na huwa natoa hapa, naitwa Zion. Niliambia Gachagua, ukiona mwenzako ananyolewa kichwa chako tia nini? Sasa hiyo unabii mimi ndio nilitoa bwana baba yao. Na unabii mwingine mniulize vizuri vile mambo yatakuwa, dini ya roho itanionekania na nitawapa hiyo utabiri. Msiongee bila kujua vile mambo yatakuwa. Bwana Kioni, karibu karibu wewe.